Akiwa ananiita mnashangilia, yani si unajua ujue support local talent jamani. Mnashangilia yani mnaonyesha kwamba mmekuja kufly, si ndio? Yaani wewe kama mdada umekaa na mwanaume unamwambia kwanza leo mimi na wewe basi fly imezidi. Yaani hakikisha na jamani tutarudia hii swala mseme shangilia. Tutarudia hata mara 10.
Unataka washangilie, sio?
Kwa uongo, kwa uongo.
Jamani tunashangilia kwa uongo, au sio? Okay. Kwa uongo. Kwenye steji hii ya Seven Comedy, piga kelele kwa Mjana!
Kama kawa mko poa? Mbona kama mko poa? Wakuziba mimi na mwahidi nitakuwa namchekesha. Nitakuwa namchekesha. Jamani, swala kubwa ni tutafute hela ili tuache mawazo ya tofauti kabisa. Ujue maskini anaamini katika kuzaa. Yaani tunaamini sana kwenye kuzaa sisi maskini. Tajiri anaweza akawa na mtoto mmoja tu. Ila maskini anakuambia tunazaa watoto kwa sababu watoto ndio wa kukusaidia. So mmoja ni wengi. Watoto ndio wa kukusaidia. Mimi ni Msukuma. Kama naelewa. Na Wasukuma sisi ni watu ambao ukipanda basi na Msukuma, yaani ukawa unaangalia movie na Msukuma. Movie inavyoendelea kama anaijua, yaani unakuwa unaijua kabla, maana yake atakuwa anakusimulia matukio yanayoendelea. Yaani mko pale mmekaa na Msukuma pale naangalia movie anakuambia, "Muona hapo inapokwenda? Mwamba alitwanga kofi, mtaona." Mimi nimekaa Mbeya, nashukuru sana Mbeya, nimekaa kule, nimekulia kule, lakini hakuna watu wanajua kulia misibani kama wamama wa Kinyakyusa. Wamama wa Kinyakyusa wanalia msibani huku wanatoa siri zao. Ndio unakuta msiba mama wa Kinyakyusa analia, analia Sekela umeondoka mama. Nakumbuka ilikuwa saa 2 asubuhi na dakika 50 mama. Ukaniambia twende mjini tukanunue simu. Uliniongezea 50,000 mama, nakumbuka ukaniambia nitakurudishia. Ukaniambia mambo ya kawaida mama. Amka nikulipe, amka nikulipe mama. Sasa usiombe analia msibani hapa, anajua kuna mtu anamdai naye yupo. Mama Tunu na unamdai, namdai 300,000 mama. Amka naye akulipe mama Tunu kaja. Wamama wa Kinyakyusa ni watu ambao wanalia sana, lakini mimi nafurahi sana naona wasanii wengi sana hapa, akina Shilole, akina Mwijaku, au sio? Nimeangalia kuna nimemwona hata Barnaba pia. Lakini mimi nashukuru sana serikali kwa kufanyika mchakato wa kutengeneza wimbo wa taifa kitambo kile miaka 60. Yaani hii kitu wangepewa wasanii wa hivyo, unajua wangeharibu. Yaani nyimbo ingekuwa na ladha nyingi. Yaani nyimbo ya taifa kikawaida tunaimba pamoja. Ila wasanii wangeitengeneza, wangechanganya changanya vitu nyimbo, yaani mpaka serikali yenyewe ikisikiliza nyimbo wanasema eh. Yaani nyimbo ya taifa ingepewa waimbe wanakwaya, taarabu, singeli, bongo flava ndio ingeharibika. Ndio unakuta pale kila mtu kashaimba nyimbo yake, serikali sasa inakuja pale na play ambayo itakayokuwa nzuri ndio itakuwa inatumika taifa. Unakuta pale wameweka bongo flava pale. Tin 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 tin. Wewe haujui hiyo nyimbo ya bongo flava, lakini ambao wangeharibu wengine ni waimba kwaya. Kikawaida kwaya huwa ina mwimbishaji, alafu kuna yule mwimbaji. Ndio unakuta Mungu ibariki Tanzania, bariki baba, usisahau na wajane. Sasa hizo nyimbo kwenye nyimbo ya taifa wajane watata. Lakini kingine ambao wangeharibu nyimbo ya taifa ni waimba singeli. Unajua kikawaida singeli huwa wanataka kutuma salamu, alafu ndo nyimbo kamili. Unasikia ti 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 ti, okay.
Tulia Jackson. Waambie mimi hapa tumetulia bwisa ndota. We Mungu ibariki Tanzania, chapa dumisha uhuru na umoja. Anayepinga Tanzania ibarikiwe msachi balio. Sasa unajiuliza hii ni nyimbo au uhamasishaji wa wezi? Wengine ambao wangeharibu ni waimba taarabu. Unajua kikawaida taarabu inaweza ikagonga hata dakika 3, alafu ndo nyimbo ikaanza. Yaani iko pale tilili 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 mpaka kiongozi anauliza mbona nyimbo haiimbi? Anaambiwa kimbiza mbele uone michango baba wewe. Inaanza Mungu ibariki Tanzania. Wake 10 na watoto. Wapi Mama Samia? Mlambishe Tulia Ackson. Waambie chokochoko mchokoelonda Tanzania hawatoiweza. Wanasema hii kweli hii nyimbo ya taifa. Lakini hakuna watu wanazingua kwenye maisha ya kawaida kama walevi. Ujue mlevi anaweza akampenda mwanamke vizuri tu, lakini asimwambie ila reaction anazozitumia. Naenda anakaa pembeni pale. Alafu walevi ndio watu pekee. Mimi sipendi kwenda kukojoa choo kimoja na mlevi, kwa sababu mlevi anapokuwa anakojoa ukikaa naye sawa, wewe kama hujalewa unaona kama huyu jamaa ananilingishia. Yaani wewe uko pale msimama kwa sasa kuna muda anafika mpaka anashika choo. Walevi ni watu alafu mlevi ni mtu pekee ambaye kuna walevi aina mbili. Kuna mlevi akilewa anakuwa mkorofi. Kuna mlevi mwingine akilewa anakuwa mstaarabu. Mkorofi akiwa hajalewa ni mstaarabu. Ambaye akiwa mkorofi akilewa kikawaida anakuwa ni mstaarabu. Yaani mlevi unaweza kumwambia tu, "Wewe sikiliza mwanangu. Unamwona yule nyuma yako. Yuko wapi? Huyu wewe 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 sikiliza, sikiliza. Huyo bwana alikuwa shemeji yako. Wewe shemeji yako. Wale wanasumbua sana, lakini mimi ukiacha uchekeshaji kama hivi, mimi pia nacheza movie. Lakini hakuna watu wagumu kuwaelewesha kama wahuni. Nakumbuka tulienda kushuti, ilikuwa sini ya kihuni, tulienda kushuti kijiweni. Tukabidi tuombe kijiwe ili tushuti. Wahuni wakatukubalia tu vizuri, wakatukubalia tu vizuri. Lakini tulipokuwa tunashuti ile sini, wahuni wakaona zile dharau tunawaigiza. Wahuni wakaona zile dharau tunawaigiza. Karibuni jamani wageni. Karibuni sana, mveshe mwenzie. Mveshe. Jamani kwema. Wahuni wakati tunashuti, wahuni wakaona zile dharau tunawaigiza. Tuko na shuti zile ya kiuni wakasema, "Oya babu." Yaani wakishaonyesha hela tu watu, mimi akili na hama kabisa. Ah, bwana we. Ah. Asante baba. Mister Makofi kwa Mr. Mangulula. Makofi kwake jamani. Makofi kwake. Akifika milioni ana stopu.
Tulishia kwa wahuni. Wahuni tulienda kuwaomba kushuti. Sasa wahuni tumewaomba kushuti, wakaona zile dharau tunawaigiza. Tuko pale tunashuti, wakasema oya oya Masela, mbona kama hivyo wanangu, umekuja hapa umetuomba vizuri tu kimazingira, afu tumewapa, afu mnaanza kutuigiza. Tukamwambia muone kumwelesha ni ngumu. Sasa nikawa naambia oya, sikilizeni, sawa, tunaigiza movie. Movie gani babu? Movie tunaelimisha watu wasitumie bangi. Bangi iko wapi babu? Wanaanza kuitana, oya Sele njoo. Oya mwanangu, hapa tumewapa naniliki jiwe fresh tu mwanangu, ametuomba ujue. Hapo wanaanza kutuigiza. Tukaanza, oya ujue tukofungulia kesi ya kunanilia ya kudharau watu, mtafungwa ujue. Sasa tukasema fresh, tukaendelea na kushuti movie yetu. Sasa movie nyingine, scene nyingine inasema kwamba Kibaka ataenda kuruka fence, atachukua nguo mbili. Sasa ule ukuta ulikuwa mrefu. Sasa tukabidi tumkodi muhuni ili aicheze ile scene. Ha. Atachukua nguo mbili. Muhuni akasema, "Oh, tunashuti nini kwanza?" Yaani utaingia juu, utaruka kwenye fence, utachukua nguo mbili, afu scene yako itakuwa imeishia hapo. Yule muhuni aliruka, akaja na zile nguo, akaja na friji. Director nikamuuliza, "Oh, hili friji kwenye script lipo?" Nikasema hapana. Yule jamaa anakuja anasema, nguo zenu hizi, friji langu. Thank you, that was my time.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.